Kilichopita pa Bugo Nord, mwalimu kisha kugundua kama wahami wengi wanakosa nafasi ya kulala, aliwapatia nyumba ambayo ilikuwa Centre Fitness. Pia mama Papia anaendelesha kilio ya mtoto wake, hali yake inaendelea kuwa mbovu sana kiasi anaanza kupoteza furaha ya kuishi. Tujielekeze upande mwingine, serikali ya Bugo inaendelea kutafuta suluhisho ajili ya kurudisha usalama pa Bugo. Bi Margarita anafikiri hivi kijeshi usalama hairudi mbio, ni vizuri kupima njia ya mazungumzo na kundi la kijeshi ya Odari. Pia vijana wa etranger Kivumu na Kabura walioingia mkundi ya kijeshi ya Odari wanaanza juta. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Ibangi maraba lete na kwa makali kweli. Ishaanza nikuoleshe sana.
Hapa ndio we.
Mkubwa, mkubwa, pardon sana, pardon,
Hapa iko nafasi ya kuleta makaprisi. Wewe mbele.
Hey, Kivumu.
nisamehe.
Chef.
Msogee mbio hapa.
Sikuketa mjama mbaya mkubwa, pardon.
Na uniambie kama nani yule mwenye unaleta hapa.
Nikukote pole pole bakubwa,
Kiongozi hodari.
Sema.
Huyu tunabana iko naingia mkampo yetu kuficho.
nikukote pole pole. Nikukote
Abo.
Njoo nimeona nimlete juu uweze amua namna yenye ataadhibiwa.
usiku mkubwa, mkubwa, pole pole, siko naona hata kwenye niko.
Sawa.
Pardon, yo yo yo, unataniwa.
Wewe funga kinywa.
Siko bandi, siko bandi mkubwa, siko
Soda Kivumu.
Oui chef.
bandi.
Umfunge kamba mzuri sana, unasikia?
Ndio we.
S'il vous plaît, commandant.
Umfunge sana vile banafunga mbuzi mbele baichinja.
S'il vous plaît. Msinifanye mbaya. Siku mwenye.
Funga mbio, ordre.
Hapana mkubwa. Mkubwa.
Funga kabisa nguvu sana.
Niko mtu. Usinifunge. Sipumue tena mkubwa, paro.
Stop Kivumu. Achie pale.
Regeza kamba. Regeza kamba.
Usikaze sana kamba asikufe.
Regeza kamba mkubwa. Nisikie kofia hapa.
Niko na lazima yake mulete mzima hapa.
Nisikie kofia hapa mkubwa.
Nijue mambo alikia tafuta hapa.
Kidogo, kidogo, kidogo tu mkubwa.
Bo. Wewe Kivumu. Rudia kwa position yako.
Umwe tena vile.
Uniachie mjinga.
Pale mkubwa.
Afuzote kiongozi.
Baba.
Sasa wewe mjinga, kama useme kweli sasa hivi, manake unataka laga bugali.
Baba ngwe. Siko bandi, siko bandi mkubwa. Siko bandi mkubwa.
Kama yule mwanamke Margarita alikutuma ukeni espione, anagonga poto.
Baba ngwe. Baba ngwe.
Funga kinywa wewe. Mimi naweza pata mtoto sawa wewe. Sikie kibaba kiziba kinaza nita baba. We ni nani na nani alikutuma mwa hii eneo?
Lakini mkubwa, sikukia munia ya mubaya.
Sitakuuliza mara pili. Kama useme kweli yako enene.
Sina hata lengo ya mubaya kufika mwaika.
Nadhani ulitoka unalaga bibi yako na batoto yako kama unakia kufa.
Nimezunguruka sana mkubwa.
Unasikia?
Hapana baba yangu.
Jina yako ni nani?
Jina kule. Na wengine wananitaka baba papi baba.
Ah, Kakule. Manake unaona useme jina kabila yangu ndio na sasa mimi nakuhurumia.
Hapana mkubwa, haiko hata ya ukabila, haiko hata ya ukabila mkubwa.
Shia.
Mimi nakuja huku kusudi tusaidiane ndugu yangu. Tuishi pamoja na tushinde adui pamoja.
Shia. Ona sasa mwenye atapigana. We kwa hii buze yako utapigana we. Vita ni ya vijana.
Mkubwa.
Shia, uliona mtu wa miaka yako mwa kundi yangu ya kijeshi?
Ay.
Di, kama unasema uko hapa juu ya kunisaidia, juu ya nini lukia usiku kati?
Mkubwa. Kama nilikia usiku ni juu nilizunguruka sana juu ya kukwepa maposition za jeshi ya Bugo. Ndio maana ni unaona ninafika pamoja usiku mkubwa. Lakini ndugu yangu siwezi kudanganya. S'il vous plaît. S'il vous plaît mkubwa, acha nikwambie. Haiko kupigana tu na bunduki, njoo kupigana vita mkubwa. Niliona giza ulishakamata hii eneo yote na kule ngambo.
Nishakwambia kama sina lazima ya bazee na ba invalide mwa kundi yangu ya kijeshi. Unasikia?
Mkubwa, niliona nikie kusaidia kwa mawazo. Juu maraba tufike hata kule Bugo Sud. Tusirudilie hata munjia, tusirudilie tena munjia mkubwa.
Na vile John azota nidanganya mi hodari. Mi hodari le tout puissant. Eh? Kwa sasa nikuonesha kizi mimi nateketeza kabisa kwa espion.
Hapana ndugu yangu. Choka kwanza, choka kwanza. Usiniue mkubwa, usiniue, usiniue.
Tusisukumane bandugu, pole pole. Oh, tusikilizane, tusikilizane kwanza kidogo. Mi nilikuya pa juu yenu. Bon, mi nashukuru kuulizwa Bi Terezia mwana nauliza kama wachuruzi ya kusoka kando kando ya mipaka watafanya aye kuona biashara wa biendelei juu soko yenye biko natoshako vitu iko mweneo yenye Hodari anakontrole. Bon, me kwa ile mi nataka tumwambie kama asikuwe na shaka. Ile shida serikali ya Bugo iko inaishughulikia na matokeo yake mtaiona tu hapa hapa karibuni, na itakuwa matokeo mazuri sana. Bon, nilikuwa tunapenda tena nibaambie kama hii ni wakati yenye tunapasha bakia sa pamoja, tuungane mkono kwa mkono, tusaidiane kati yetu. Bandugu, si banasema wakati ya shida ndio mtu anajuaka rafiki yake wa karibu, haiko vile?
Ndio, ndio, ndio.
Ah, mimi naona maulizo yanakuwa mingi na tukamata muda mrefu. Basi tukamate ulizo ya Charlie. Charlie, masemi ni kwako.
Asante sana Bi Margarita kwa kunipatia kauli. Mie ningeliomba serikali ya Bugo Iache kwanza zingine mashida ama maproje zote, lakini tutatulie kwanza hii shida kabambe yenye tuko nayo hapa Bugo City.
Ile ni kweli kabisa, ile ni kweli.
Anasema kweli.
Sema kianaume kabisa.
Kijana Charlie, shida kawami ndio shida gani? Kuwa wazi. Ulisikia kisibi Terezia alionyesha shida ya biashara ya msoko. Alafu kisha sasa ukishasema tu shida kabambi, tutajua kama auiseme waziwazi.
Bi Marguerite, shida kabambe yenye tuko nayo hapa Bugo hazikwake hata mbili, na wewe pekee unajua ni ile tu moya ba étranger. Maraba njoo kazi ya kukimbiza ba étranger bote hapa Bugo City.
Wanaenda maraba.
Nadhani wewe pekee uko unaona matokeo yao.
Maraba nini?
Habakuchoka.
Wanaenda kabisa.
Kisha kulunguza tu centre ya demobilisation.
Wanaenda kabisa.
Njo bale banakimbia kwenda jiunga na jeshi ya hodari yenye iko natutia mwaima vita. Bandugu yangu mimi nasema bongo.
Tukani bongo kabisa.
Ndio. Bongo ile hapana, hakuna unasema pale.
Ni bongo. Tusikilizane bandugu. Bon, mi nadhani ni mubaya sana kushotana bidole na kuanza kuhukumu bengine.
Amushangale. Anaweza katala kama kuna ba étranger benye biko mkundi ya hodari. Ae tu.
Kijana Charlie, mi sikatale kama ko ba étranger fulani benye balijiunga na Hodari.
Ha?
Lakini mbona ko bakaaji ya Bugo ba mingi sana benye biko ndani ya kikundi ya jeshi ya Hodari na ingine mabikunzi bikunzi yenye na miliki silaha pale na vuruga usalama wa Bugo.
Sema kweli. Sema kweli kabisa.
Sini ba mingi sana. Munasabu ba étranger ngapi benye banateseka nabo na balipatwa maajali fulani kutokana na shambulizi ya kundi ya Hodari hapa juzi. Ile inaonyesha kama mpaka leo watu yaweza kapata uhusiano kamili kati ya watu mwa hii region. Na ndio maana
Aha.
Kama anatokea wapi?
Okay.
Ashaka mwenda wazimu huyu.
Petit Charlie.
Shangazi.
Si wewe mimi nakuona sasa.
Marandeko, marandeko.
Peti nisha kutafuta yangu yote mwaibugo. Ah, Charlie. Hapana jangalilisha pembeni. Ona kisi kwa macho. Wewe njoo niko nasemesha. Manake unasababu rendezvous yetu. Tulipashwa kutanana mie wewe na Hodari leo.
Kweli? Bandugu wangu shangala ndeko. Msipatane na byaki. Nani mwenye anasababu kama ndeko ashakuwa mwenda wazimu?
Charlie. Mimi nakumbuka kwanza. Hodari atakulipa kwa kazi yote nyo ulimfanyia.
Seigneur.
We ndeko.
Ubu bufranga bwe nilikuwa naleta mimi naenda kwa kupatia watoto kunyumba. Hodari atakulipa.
We ndeko, sina mndoro paramie leo.
Si mutoshe ndeko hapa.
Bwana. Wangu toke pale ndeko, uko na déranger watu japo iko afata vitu ya Margarita.
Chérie, bandugu, tangu tuanze zunguruka humu kutafuta bunga juu ya badéplacés, hatupata hata milongo 10.
Oui chérie. Aha, sina mimi nishaishiwa hapa.
Vraiment chakula ishakosekana sana tangu vita ianze.
Sana, sana kabisa bina exagéré.
Mbona shida hii? Na shida ingine ni juu hii hali inatuma chakula inakuwa kidogo na yenye inaonekana inakuwa bei sana. Sijue naona tufanye aye juu naomba bale watu wakula hata magharibi. Chéri,
Eh, oh pardon chérie.
mbona wako unanijibia?
Ah, oh chérie, pardon vraiment.
Njoo aye hivi lakini.
Haiko hata makusudi. Vraiment sijui kama akili yangu iko wapi hata saa hii.
Ni shida gani bandugu? Mbona kama kuna shida unifichikake?
Hii situation ya mama Papi ishanivuruga kichwa sana.
Kweli.
Eh, vraiment hali yenye mama Papi iko ndani tangu mtoto wake akufe. Ah, iko muhali ya magumu, anateseka sana basi.
Ni kweli. Mamba pia haizi kuwa bien chéri wangu. Papa nje alikuwa mtoto wake mumoya, imagine.
Eh,
Haizi leo aende anampoteza kisha anakuwa sa vile akuzalaka.
vraiment si ni shida ya nguvu sana ile. Tulikuwa hata kwake hapa sasa hivi. Ah, iko muhali ya mubaya sana vraiment. Iko tu muhuzuni, iko na imba imba.
Lala.
Maki una tu kabisa kama ni vya huruma sana.
Asa, unajua ingine inaweza tuma nateseka vile.
Eh, niambie chérie.
Ni juu bwanake naye alishamwacha.
Ah oui, ah.
Kisha nabakia yeye peke.
Ah, alikuwa hata anabisema. Tu as raison. Hana tena hata mtu wa karibu yake wa kukompatir naye. Eh?
Lala.
Basi ujimagine hata we peke. Huko siku moja hivi nilikuwa pale. Mvule sikanyeshaka.
Eh.
Mama pia kabakia inje.
Yi?
Mvule kamunyeshia yote niko tu pale nje.
Mungu baba, mbona ni vya grave bile sana.
Ya nguvu sana.
Ndio maana mna waza ni lazima kumsogelea mwi wakati.
Eh.
Haiko bien abakie msolitude vile mwi wakati na kiti kuna barafiki benye banapasha mfariji.
Asa niko najiuliza franchement, hata nimsogelee, itakuwa tena na faida gani mwa hii wakati?
Chéri. Lakini wewe peke unajua kama uko parmi batu benye mama papi angali naweza tumainia.
Ah, Unasagizi vitu biko sheri. Wakati nyuma mapapia kwa ananitumania ilikuwa ni zamani.
Aetu.
Mais kwa sasa ashapoteza vitu vyote vraiment. Isiku nilikuwa pale kwake. Nilimsikilizaka kwa makini kabisa.
Kweli.
Nikagundua kama manake hataki hata nilikuwa namsemesha.
Ah.
Vraiment hapendi hata. Iko sana nisirikia sana.
Kweli.
Vraiment iko sasa naona sasa vile tu mie juste kwa naangaikia mtoto wake, sikuwa namsogelea sana wakati mwa hivi. Ndio tu anafikia mkiasi ya kuingia mubandi mpaka anakufia kule mkikundi ya kumiliki silaha.
Yo. Mimi nakuelewa. Na usipeleke mawazo yako mbali sana. Haiko bien kuwa nawaza kila saa kama wewe ndio uko chanzo ya mashida zote za hapa Bugo, no.
Mutima.
Karame.
Mutima. Leo mimi nakwambia, ukuwe tu karibu yangu sana. Ndakuzia chupa ya baridi.
Kambale rai na ukamataka mbio mbio kabisa. Hivi tu pale juko na tumakuta kidogo mumufuko yako, ndio unaanza ni prometre kabisa. Hey, hakuna probleme, mimi nachunga ile chupa yangu.
Lakini we Mutima, eh? Mbona kusa mwenye sababu kama sai tunaenda vuna, eh? Sasa hivi tukishamaliza kuvuna, utaona tu peke kisi tutakula mishito za moto moto pamoja. Mutima, ile shamba yetu itatupatia franka za mingi sana.
Karame.
Zaidi sana hii masiku zenye chakula inakosekana hapa Bugo no, juu ya usalama mdogo ya Bugo Sud.
Basi kuvuna njo kupata bakria. Eh? Hakuna kisi wanaweza kuya rangura chakula.
Nikwambie Mutima, batu batachangamukia vyenye tutavuna haraka sana. Hizi masiku chakula kurare sana. Tangia vita ianze. Chunga utaona, utanipatia sheria.
Manake njo maana unataka niambia ile siku livichaka pla ya chakula nyuma ya mulango. Na kitu ulikuwa unajua kama ni chakula ya wadeplase.
Ona Mutima, acha kwanza kunicheka vile, eh? Acha vya vile. Iko sawa wewe sikia njala maisha yako Mutima, eh? Njala inatumaka mtu anafanya vya hastahili kufanya.
Pale unajua tu kama mimi nakugusa kuroho kabisa.
Mutima rafiki yangu, acha mwizi.
Eh?
Mwizi ule!
Wapi kamba?
Mutima, acha kwanza vile meko nafa. Mwizi ule! Ona bandugu, anapitia pale tukimbizana tumkamate.
Tuzogelee kwanza yes. Tukimbie kwanza Kambale, tuone kwanza.
Mwizi Ehe, njoo tunakamata sasa. Peti, uliwaza utatushinda mbio shie wote. Eh? Ndio uliwaza inafaa tukuadhibishe saa hii kabisa na kwa hivyo saa kule makofi kwa pambafu kama mwizi we. Ona kasura kavile. Eh? Funga kinywa we, acha kulia hapa. Funga kinywa. Haiko mwizi, haiko mwizi. Na hii mindi uko nayo. Hii mindi uko nayo msasha, haiko pref. Ona kakichwa kake we. Si maisha mtu natoka. Tutakupika leo mpaka tutapika mwizi yako mnakwambia.
Choya hivyo lakini Kambale, mbona munaanza mupiga mbio hivi? Mumusikilize kwanza. Mulichi mwana wa bandi, mnamwicha pe.
Mutima, tusikilize mwizi. Hauko nasikia vile uko nasema haiko mwizi. Hakuna tena vya kumsambisha hapa. Preve kwa wazi. Si mimi ndiye natoka ile mshambetu. Weka pito kwebu. Imbwa we.
Ariko se Kambale, ntabwo bari umwana w'abandi.
Pito. Hauna taa haya.
Tamuwa abandi mutamuwa.
Hii ni shamba tate yako. Eh? Mimi nakuuliza, hii ni shamba tate yako?
Muramwica mwana w'abandi Kambale.
Hapa njoo kwenye utokea na tanja lako.
Bantu gusimu mwachilia lakini.
Uende ambia wazazi yako vile we kabumbafu we.
Mwareka uno mwana ntabwo ari umujura.
Ona kakichwa kako we.
Kambale, Kambale, Kambale.
Pita hapa mbele we. Pumbafu.
Muri kimuringu cha murica mwana w'abandi. Bamurekura pe. Mumwache nyewe wote mutamuua.
Ewa, bandugu.
Oh, mtoto wa watu.
Aba déplacer abuko Sud. Balisha tugeukia jaribu mbone. Eh? Hodari na kikundi yake banafaa vita kule kwao. Kisha shie, eh? Shinjo ba Samaria banataka tukue na responsabilité makosekasa mbalimbali. Njoo vile. Na kwanza basha sababu kama ni kundi ya Hodari njoo lituma papia na kufia kule. Mimi nawaambia kila mtu akamate fimbo tutapiga huu mwizi sana. Tumupige sana mtoto.
Kambale, oya oya oya.
We.
Oya Kambale, Kambale.
Umeelewa namna gani kipindi hiki?
Bibi Margarita alizungumza na wakaaji wa Bugo kuhusu hali ya usalama pa Bugo. Inaonekana wakaaji wa moja kati yao Charlie wanaendelea kushota vidole na kuwazia kama shida zote za usalama mdogo pa Bugo ni waetranger ndio chanzo. Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, wakati ya usalama mdogo ni hatari gani wakati watu wa kundi moja wanaendelea kubaki tu kushota wengine vidole wakitumia maneno ya chuki na kuendelea kuwastaki kuwa chanzo ya shida za usalama mdogo?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.